Yes, mambo vipi? Karibu sana BBS Media. E bwana, mimi naitwa Morgan Kalisa Master, The King Master Buffalo, ama unaweza kuniita Mswazi, kama jinsi ambavyo watu wengi wameona si vyema nikaitwa Buffalo peke yake, wakanipa na Mswazi na mimi nimelipokea. Sasa leo kwenye gazeti Kitaa tuko kwenye kipindi chetu ambacho tumekuwa tukikirusha mara kwa mara na mmekuwa mkikishuhudia, kukiona na kukipenda haswa pale inapofika mida ya asubuhi kwenye magazeti, na ndio maana tumekipa jina kinaitwa Gazeti Kitaa. Karibu sana, na hii hapa ni BBS Media. Tupite kwenye magazeti tuangalie kitu gani ambacho kipo leo kwenye taarifa za kimichezo. Na ikumbuke kwamba zimebaki mechi mbili kati ya Simba na Yanga katika mbio za kugombania ubingwa, na Simba bado anafukuzia zile pointi mbili ambazo ameachwa na Yanga. Sasa dua nzuri sana kwa sasa hivi, mashabiki wa Simba wanaomba sana TRA afanye maajabu, maana Azam ameshindwa kufanya maajabu, amepigwa bao 3-0. Imagine. Njoo hapa tuangalie magazeti kwanza. Eh bwana, Operation Safisha Yanga, semeni tena. Hii ni gazeti ya Jangwani fulani hivi zimetumika hapa kuweka hawa mashabiki wa Yanga wakiwa wanaonekana, lakini kushoto kwangu kuna Pacome pamoja na Dube akiwa pamoja na Depu akiwa ameweka staili yake ya kushangilia ile usoni. E bwana, maneno mazito sana. Gazeti la Jangwani limejipakulia manyama kweli kweli, lakini tuangalie gazeti la Mwana Sport na yenyewe linasemaje kuhusiana na taarifa za kimichezo. Wamenyongwa utata, wamenyongwa utata. Hii inaonekana ni taarifa ambayo inatokea kule Marekani, Canada pamoja na Mexico ambayo linachezwa kombe la dunia. Katika ligi kuu England, huenda tukio kama hili lingechunguzwa upya, lakini katika kombe la dunia watu wamepita na kikombe cha babu, hakuna mtu aliyesema chochote. Inaonekana kabisa Ghana wamenyimwa penalty, maana hii mechi ilikuwa kati ya Ghana na Uingereza, na inaonekana kabisa kuna mchezaji nyuma alikuwa anataka kumchezea alafu mchezaji wa Ghana, na inaonekana kabisa VAR haikutumika kwenda kuangalia hilo tukio, lakini inaonekana ni dhahiri shahiri ni penalty. Sasa kwenye taarifa nyingine pia Aziz Ki ikibuma chuma kinatua. Inaonekana kabisa kama usajili wa Aziz Ki kurudi Yanga utafeli, basi kuna baadhi ya watu wanaweza wakafika wakawa na kiwango cha kufanania na Aziz Ki. Lakini kwenye taarifa nyingine ni kwamba mbele kwa mbele kwenye gazeti la Mwana Spoti, Yanga wanadhani wanasema mbele kwa mbele, kama si Simba basi ni Yanga, mwendo mdundo, kwa sababu pointi mbili zimekuwa ndefu kwelikweli kuzipata. Yanga Simba za tinga ligi kuu, ligi ya mabingwa. Kwa namna ambavyo msimamo upo ni zaili shaili, na ukiangalia hapa Yanga na pointi 69 akifuatia na Simba pointi 67, lakini Azam ana pointi 58 pamoja na Singida Black Star akiwa na pointi 50, TRA ana 42 na JKT ana pointi 39. Sasa kwa taarifa ambazo tumezipata kwenye magazeti, tupite kwenye moja kati ya watu ambao wanaweza kutuambia vitu gani ambavyo leo taarifa za kimichezo ambazo wao zimewasisimua zaidi. Lakini pia tutajadili Simba, Yanga, TRA ataweza kumzuia Yanga kwenda kuchukua ubingwa wake wa mara ya tano. Ikumbukwe miaka kama mitatu nyuma waliwahi kusema Yanga kwamba wanataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC. Inakuwaje?
Kama kawa.
Ehe, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi, Simba na Yanga hakuna timu ambayo inaweza ikaifikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu gani? Kwenye mpira lazima mpira uongelewe, na kwenye pitch tunajua kila mtu ana uwezo wake, kila mchezaji ana uwezo wake, lakini sasa ukiingia kwenye Simba na Yanga kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavipata, uweze ukavipata kwenye timu zingine, kwa sababu unamwona Pacome mechi iliyoisha alifanya fyongo ambayo hata sisi, mimi mwana Yanga siwezi nikafanya nini, siwezi nikamshabikia, lakini mechi ya jana kitu alichokifanya ni correct kabisa. Mfano mdogo, ina maana Simba anavyocheza anakuwa anamuwaza tena Yanga kwa sababu ya mafanikio ya Yanga, na yeye anataka yafikie vile vile. Right, ingekuwa amepita fainali, sisi na Simba kweli tungefungwa. Yaani mimi nakwambia ukweli kabisa, Yanga sisi tungefungwa na Simba kwa sababu sisi timu yetu bado wale ni wale wale, lakini kuna wachezaji ambao wa Simba, kwa mfano special Ibasage, Kuna nani Zeroki, wale ni watu ambao wanajua nini? Wanajua mpira. Kwa hiyo sasa ukiweka Mwamnyeto, sio ukamweka nani Ibrahim Abdullah Bacca, kuna vitu vingi utaviona. Makosa mengi yani yataonekana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga, Dar es Salaam Young Africans, lakini mwanasoka vile vile. Kwa sababu siwezi nikasemea Yanga wakati mpira nauona.
Kweli wewe ni shabiki wa Yanga?
Kabisa yani. Damu damu. Na kadi ninayo.
Mbona kama unapinduka hivi?
Siwezi nikapinduka kwa sababu mimi naangalia mpira.
Unazungumza ukweli.
Ukweli kabisa, yani jinsi ulivyo. Na ukiona wana Simba wakiwa wanashabikia Azam, ina maana Azam inafanya vizuri. Hakuna mwana Simba ambaye ashawahi kushabikia Mtibwa Sugar au Yanga akaenda kushabikia Mtibwa Sugar, haiwezekani. Kwa sababu ukweli uko wazi. Na ukienda kwenye mabanda ya mpira lazima utaona mtu anayefanya vizuri ndio anaenda kuangaliwa.
Kwa hiyo Yanga ni mchecheme mbele ya Simba sasa hivi.
Kiukweli yani Yanga hawezi akafua dafu kwa Simba.
Hicho ndio kinachosababisha nikuone wewe mpinduko, wewe mpinduko.
Mimi sio mpinduko, lakini sasa mimi nakwambia ukweli. Labda msimu ujao ndio waambiwe Engineer Hersi kwamba usajili wa mwaka huu hajafanya kitu chochote. Lakini usajili mdogo ndio amefanya kitu kidogo kumleta Okero. Tunamuona anavyofanya, tunamuona kila mtu Mtanzania, kila mtu anaona, mwanasoka anamuona. Sawa, Okero, lakini wengine waliowaleta tofauti.
Sawa. Unaitwa nani majina?
Kevin Chacha John.
Kevin Chacha John. Shukrani sana, asante bwana.
Haina noma.
Mzee wangu, vipi hali kwanza?
Salama salama.
Umeamkaje?
Safi kabisa.
Bwana, majina yako yatakuwa ni muhimu sana kwa sasa hivi.
Mimi jina langu naitwa Hassan Maita.
Wewe mtu wa
Mimi ni mtu wa Tabora.
Tabora moja hii. Wewe Mnyamwezi? Wewe ni Mnyamwezi kama Wanyamwezi vijana wanavyosema?
Mimi Mnyamwezi.
Sawa sawa. Sasa kuna taarifa za kwamba yani unakuta mashabiki wa Simba wanaombea dua sana kwa TRA kwa sasa hivi baada ya Yanga kucheza na Azam kuonekana Azam kashindwa, wanamwambia TRA akaze sasa, yani imekuwa kama ndo matumaini yao ya mwisho. Hawaiamini sana JKT ambao ndo mechi ya mwisho itakuwa na Yanga, hawaamini. Wenyewe wanamwamini sana TRA sasa hivi. Dua nyingi na usitoshe TRA pale wana mchezaji wao anaitwa Chobwedo. Hii itakuwaje?
Unajua kinachosababisha kwamba mtu kama kuna mfupa ameushindwa fisi, sasa huyo mwenzake atakuja kuutafuna, atauweza? Ina maana TRA ni sasa kama na kumpakazia tu vumbi. Kama akashindwa Azam, TRA ataweza? Hataweza. Kwa sababu kwanza TRA ni mgeni wa ligi yule. Labda achezee sifa kama jana walivyokuwa wanapiga watu viatu nini. Mpira mzuri ni kuangalia, sio buti. Sasa buti mnakuta hakuna faida aina yote.
Hivi Azam huwa anamkamia Yanga au Yanga ndio huwa anamkamia Azam? Kwa jinsi unavyoona.
Azam anamkamia Yanga, sio Yanga anamkamia Azam. Kwa sababu Yanga anataka kucheza mpira uonekane kwa watu kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Kama utacheza show game utaona raha ya mpira Tanzania. Lakini kama utacheza buti hakuna uwezo wa kusema kwamba utauona mpira Tanzania. Ni uharibifu tu. Na uongozi wenyewe naye unakuwa ni kitu ambacho unakuwa kwenye upendeleo. Refa anaweza akatizama alafu ni nyingi ambazo za hatarishi kwa mtu ambaye kwa maisha yake, lakini ukakuta mtu akapeta. Sasa ule sio mpira.
Pale TRA pale. Wewe unasema kwamba mfupa ni mgumu ulikuwa kwa Azam. TRA, kwa nini unaona TRA hawezi?
TRA sio kwamba kwa nini nimesema hawezi. Mimi nikikwambia wewe nenda kaibe pale utakwenda kuiba. Ina maana mimi nitacheza mpira kutokana na uwezo wangu.
Kila mtu anatumia akili yake binafsi.
Ndio hivyo.
Huwezi kufanya jambo kwa akili ya mtu.
Huwezi kusema kwamba kanifanyie kitu fulani mimi nipite. Haiwezekani. Ni mpira wa kishamba ule. Mpira.
Kwa mashabiki wa Simba wa shamba.
Washabiki wa Simba ni washamba, tena waache mipira ya kizamani. Sasa hivi unakuta kuna mpira ya kisasa. Mipira ya kisasa sasa hivi unatizama ni nani kacheza mpira, unaweza kumpa 100 kwa 100. Lakini bado unataka kupendelea kitu ambacho hakina faida. Unamwambia kanifungie yule na mimi nichukue kombe. Una akili? Au kaibe? Hakuna kitu pale. Ndio hicho.
Kuna kipindi Yanga walisema kwamba wao wanataka kuchukua miaka 10, kipindi ambacho Haji Manara tu Anatoka Simba kama msemaji anaenda Yanga, alisema miaka 10. Sasa hivi kama Yanga itachukua itakuwa tayari imefika nusu ya kile ambacho alikuwa anakitarajia. Miaka 5 tayari, bado 5 mingine. Unaiona Yanga ikienda 5 mingine kwa hii Simba inavyoboreshwa kiasi hiki?
Unajua Simba kwenyewe mpaka sasa hivi ubovu wake, kinachoendelea ni makundi, hawana ushirikiano. Simba haina ushirikiano. Alafu na pili, kwanza Simba wana ile tabia moja ya kuwanyima watu halali yao, kwa sababu kama unawanyima haki ya kuwakatisha watu kadi, wewe wanachama unataka kadi zinanyimwa, hamna kitu cha aina yote. Ina maana klabu ni ya mtu, klabu ni ya mtu. Sitaki watu wakakata kadi, basi ina maana hakuna tena klabu pale, ni klabu ya mtu ile. Sisi Yanga tuna tabia moja, kila baada ya mwaka tunatangaza tu wanachama wanaotaka kuingia, wanaingia na wanakata kadi, wanakwenda kulipia wenyewe benki. Hiyo ndio unataka. Ukishindwa unajua kabisa kadi ya fulani inadaiwa.
Apewe hela mtu mkononi.
Apewi hela mkononi. Hiyo ndio inaoharibu soka la Simba. Simba na Yanga ilikuwa ni klabu nzuri sana, ila kuingia watu sasa hivi ina maana tayari wameshabadilisha mfumo wa Simba. Hakuna mwanachama kukatisha tena kadi. Kadi toka zilivyokatishwa na wazee mpaka leo, kama umri huu sisi ndio wana wenye kadi. Vijana hawana kadi kwa sababu wanaweza kuogopa mapinduzi, kwa sababu kama mtu utakuwa haufai kwenye klabu, ina maana watakupindua utoke.
Unaogopa hiyo.
Wanaogopa hilo kwa sababu pale nimeweka ni sehemu ya kula tu, sio ushindani.
Uongozi uliokuwepo vipi? Unaona kufurahisha?
Uongozi uliokuwepo pale sio uongozi, ndio mimi nikwambia ni uongozi wa kutengenezwa. Kama ni uongozi, kuna hata chama chetu cha siasa chenyewe kinataka wapate wanachama. Wewe kwa nini usitake upate wanachama?
Klabu haitaki wanachama.
Haitaki wanachama, inataka washabiki.
Haitoi kadi.
Inataka washabiki, sio wanachama.
Watu ambao hawahesabiki, upepo.
Sasa ni upepo tu ule. Ina maana kwamba hawana haki. Inatakiwa ni ushabiki tu, sio kwamba mwanachama. Mwanachama ndio mwenye haki ya klabu. Sasa haitakiwi,
Na mfumo wa timu unahitaji wanachama.
inahitaji wanachama. Ndio hicho kinacholeta utata katika upande wa Simba.
Bana mzee wangu, ugomvi ujue unauleta wewe.
Mimi sileti ugomvi, ila nawaambia kabisa kwamba wajiweke vizuri, wafanye kwamba kama ni mwanachama aina yoyote waweke uwazi, kila mwanachama anaotaka kuipenda Simba akate kadi yake. Mwana Yanga anaoipenda Yanga akate kadi yake. Pale kunakuwa hakuna utata.
Sawa bwana, mimi nimemaliza binafsi.
Ndio.
Mzee wetu kutoka Tabora, Mnyamwezi, sababu ukisikia Wanyamwezi ndo hawa. Si kuna vijana nyinyi mnajitanyia Wanyamwezi. Sasa mimi nimekutana na Mnyamwezi afu mzee afu yuko hapo tu. Umeona madini yanayotema? Mfumo unahitaji wanachama, timu haitaki wa viongozi au timu haitaki wanachama. Vijana hawana kadi za vyama, aina kadi za timu hawana. Kesi closed. Mimi naitwa Morgan Kalisa Mswazi, The King Master Buffalo. Nilikuwepo hapa leo mitaa ya Mwenge. Tumepiga story nyingi na mzee wangu. Nadhani until next time tutakutana, utaenjoy zaidi ya kile ambacho umekiona leo. Mitandao yetu ya kijamii unaweza kufika hapa kama BBS Media, kipaza kinaongea, lakini pia una uwezo wa kuendelea kustream live kila pale inapoitwa asubuhi kwenye kipindi chako cha Gazeti Kitaa. Asante, tukutane tena muda mwingine na nyakati kama hizi. Bye bye.